Jopo la majaji katika kesi ya madai limempata rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na hatia ya kumnyanyasa kingono mwandishi wa jarida katika duka moja kuu la New York miaka ya 90. Ni mara ya kwanza kwa Bwana Trump kupatikana na hatia ya kuhusika na unyanyasaji wa kingono, lakini Bwana Trump hakupatikana na hatia ya kumbaka Jean Carroll katika chumba cha kubadilishia nguo cha Bergdorf Goodman. Mahakama pia ilimpata Bwana Trump na hatia kuharibia jina kwa kuyaita madai ya mwandishi huyo uvumi na uongo. Mahakama ya Manhattan iliamuru Bwana Trump amlipe takriban dola milioni 5 kwa fidia. Jopo hilo la majaji 9 lilifikia uamuzi wao baada ya mashauriano ya chini ya saa 3 siku ya Jumanne. Leo ulimwengu hatimaye unajua ukweli, Bi Carroll alisema katika taarifa iliyoandikwa kufuatia uamuzi huo. Ushindi huo sio kwangu tu, bali kwa kila mwanamke ambaye ameteseka kwa sababu hakuaminiwa. Wakati Bwana Trump alisema rais huyo wa zamani anapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Wakili wa Bwana Trump alisema rais huyo wa zamani anapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za burudani na michezo ni Nia Media, za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.